Waziri Pompeo alikutana na Rais Macky Sall jana mchana na kuzungumzia juu ya masuala ya kuimarisha ushirikiano wa usalama na kupanua uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi zao mbili. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa na waziri mwenzake Amadou Ba kumaliza ziara yake hapo jana, Pompeo amesema ameanza ziara yake ya kwanza ya nchi za Afrika katika nchi yenye misingi thabiti ya demokrasia na historia ndefu kati ya nchi zao mbili. Akiwa huko alishuhudia utiaji saini mikataba kadhaa ya ushirikiano kati ya makampuni ya Marekani na Senegal na kusema Washington inasaidia juhudi za Senegal kupambana na ugaidi katika kanda hiyo ya Afrika Magharibi.
Senegal's leaders and I also talked about Islamist terrorism, which endangers 350 million people right here in West Africa.
Viongozi wa Senegal pamoja na mimi tulijadili suala la ugaidi wa wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu ambao wanatishia usalama wa karibu watu milioni 380 wa Afrika Magharibi.
It threatens Americans too, and we are counting on Senegal. It is an important ally in this fight, and I assured our friends that the U.S.
Unatishia pia Wamarekani na ni muhimu sisi washirika wawili kupambana pamoja kuushinda.
will keep up this.
Washington imetumia zaidi ya dola milioni 106 kwa ajili ya msaada wa usalama ili kusaidia taasisi za usalama za Senegal tangu mwaka 2014 kupambana na ugaidi.
In addition, we discussed how the United States can continue training and supporting Senegalese peacekeepers in the region.
Tumejadili namna Marekani itakavyoendelea kutoa mafunzo na kuwasaidia walinda amani wa Senegal katika kanda hiyo.
Their success helping transition the Gambia to a democracy is a historic legacy.
Mafanikio hayo yamesaidia kipindi cha mpito Gambia kuelekea demokrasia.
Wachambuzi wa kisiasa wanasema ziara ya Pompeo inafanyika siku chache tu baada ya kuyaweka mataifa matano ya Afrika kwenye orodha ya nchi zilizowekewa vizuizi vya usafiri na kuzusha hoja juu ya dhamira halisi ya Marekani katika ushirikiano wake na Afrika. Hata hivyo, maafisa wa Marekani wanasema ziara hii ina nia ya kusisitiza dhamira ya Marekani kuimarisha biashara na nchi za Afrika ili kupambana na ushawishi wa China barani humo. China kwa miaka hivi karibuni imewekeza katika viwanda vya nguo barani humo ili kurahisisha kusafirisha bidhaa zake hadi Marekani kwa kufaidika na mkataba wa AGOA ambapo nchi za Afrika hazitozwi ushuru kusafirisha nguo hadi Marekani. Chumi ya serikali ya Ethiopia kabla ya kuzitembelea Saudi Arabia na Oman kumaliza ziara yake ya Afrika na Mashariki ya Kati. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.